La leo nasema kijana na mahusiano, uchumba hadi ndoa. Hosea 2:20. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Baada ya posa, anasema mambo yote yakikamilika, ndipo utakapomjua Bwana, utakapomjua huyo mume uliye naye. Watu wengi wakitamkiwa tu na kupenda, nataka kukuoa, ndio kashaolewa. Vijana wengi hawafikii kwenye malengo ya ndoa yao, ni kwa sababu wanaanza na uzinzi kabla ya ndoa. Kati ya kitu mwanamume huwa anasikitika ni baada ya kuzini. Atakufuatilia, atakusumbua, yaani akisha zini na wewe, nafsi yake ndani inaanza kuuma. Takataka gani? Mwanamke gani huyu? Kama mimi amenikubali hivi, hata nikimuoa je? Kwa hiyo uchumba ni maandalizi ya awali ya wawili waliopendana kuelekea ndoa, lakini ndani yake mwisho wa uchumba lazima pawepo na baraka za wazazi. Unapokwenda kulipa mahari, wazazi wakiwabariki, ndipo mnapoingia madhabahuni, ndoa yenu inakuwa ndoa takatifu. Maana yeyote anayelala na mwanaume au mwanamke pasipo baraka za wazazi na madhabahu takatifu anazini. Kibali kinatokana na ile posa yako, yani mahari yako mwanaume. Wazazi wanapopokea mahari, maana yake wamekubali hawa watu wasio wawili bali wawe mwili mmoja. Ndoa nyingi au uchumba mwingi huwa unaishia njiani, ni kwa sababu ya uzinzi. Kama Mwanzo 24:58 ya 60. Kamuita Rebeka, wakakuuliza, mwanetu, utakwenda na huyu kijana? Wanachosubiria ni jibu lako. Rebeka akajibu nini?
Akasema nitakwenda.
Ndio, nipo tayari, nitakwenda. Ndipo alipotakiwa. Soma mstari wa 60. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi. Ndio maana walio wengi wanakaa kwenye ndoa sasa hivi hawapati watoto kwa sababu hakukuwa na baraka ya wazazi. Afu wewe mwenyewe unalia, hii sina watoto. Aliyekubariki nani upate watoto wengi? Hapo baraka za watoto zilitoka kwa nani? Kwa wazazi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa ipo sababu ya kufuatilia hatua za uchumba mpaka kuiendea nini? Ndoa. Vijana wengi hupoteza kusudi la Mungu kwa sababu ya kurahisisha mambo, yaani uzinzi, kujirahisisha. Ifike wakati utambue ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za nani?
Nendeni kwenye kanisa la wazinzi.
Za Mungu. Mungu leo hawezi kukupa mke wa kumuoa au mume wa kukuoa kama huku nyuma una watu zaidi ya mmoja, alafu wote wamekufanya nini? Chaka. Utaolewaje? Kwa mabinti wengi huamini wasipofanya tendo la ndoa hawataolewa. Tambua ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hutakiwi kuharibu usichana wako, hutakiwi kuharibu binti ulionao. Na ndio maana leo kuwapata mabinti kama Maria mama wa Yesu ni shida. Tena ukikuta mwanaume anakuambia kwanza nianze, mama, kama ukufunga vizuri kanga, funga, tembea, kimbia. Huyu mtu hataki kukuoa, anataka kukufanya chaka. Soma Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake mwenyewe. Sasa je, anayezini naye atakuwa na akili? Kwa hiyo wote wanaozini hawana akili. Mwanamke anayejirahisisha kuzini na mwanaume eti kisa kaambiwa anaolewa, kitu cha kwanza hajikubali. Kiamini wewe.
Amina.
Unanipenda, asante kwa kunipenda. Fuata utaratibu.
Amina.
Kaa siku 3 4, utamuona uanzisha. Ukiona kaenda ujue huyu chaka.
Amina.
Anayekupenda huwa anafuata taratibu, anatembea katika haki, anafuata sheria ili akupate katika njia ya haki. Hosea 2 mstari wa 4. Naam, sitawaonea rehema watoto wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi. Yaani hata huyo mtoto unayekwenda kumpata kwenye hali ya uzinzi, maandiko yanasema hataonewa nini? Rehema, kwa sababu amepatikana kwenye hali ya uzinzi. Ni lazima umkomboe kwa damu ya Yesu. Yaani wazo la uzinzi huwa linaanzia ndani. Kwa nini linaanzia ndani ya moyo? Kwamba linaenda kuua madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya ndani ikishakufa ni rahisi kuzini. Madhabahu ikifa, manake Roho Mtakatifu anaondoka. Na Roho Mtakatifu akiondoka, manake ndani steering Anakuwa shetani mwenyewe. Sifa zote lazima umpe, tena za kipepo.